CHUM TV, Furaha Kiganjani.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali itaendelea kuimarisha miundombinu ya usajili kidigitali wa matukio ya kijamii kutokana na umuhimu wake kwa maendeleo ya nchi. Akizungumza katika kilele cha maadhimisho ya Siku ya Usajili Barani Afrika iliyofanyika ukumbi wa Idrisa Abdulwakil Kikwajuni, Rais Dr. Mwinyi amesema hatua hiyo itaongeza ufanisi na utoaji wa huduma bora kwa wananchi unaofanywa na Wakala wa Usajili Zanzibar katika usajili wa vizazi, vifo, talaka, ndoa na vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi.
Kwa kupitia hadhara hii, napenda kuhakikishia kwamba serikali itaendelea kuimarisha miundombinu ya usajili wa matukio ya kijamii hapa Zanzibar ili kuweka mazingira bora ya utoaji wa huduma hizi za usajili sambamba na kuendelea kuwezesha matumizi ya teknolojia katika mifumo ya utoaji wa huduma. Ni matumaini ya serikali kuwa hatua hiyo itaongeza ufanisi sio tu katika uwekaji wa kumbukumbu za matukio ya kijamii, lakini pia itasaidia kurahisisha upatikanaji wa haraka wa nyaraka muhimu za matukio ya kijamii, hususan vyeti vya kuzaliwa na vitambulisho. Ni sehemu muhimu ya utekelezaji wa mkataba wa kimataifa ambayo nchi yetu Tanzania imeridhia. Katika malengo 17 ya maendeleo endelevu yaliyowekwa na Umoja wa Mataifa mwaka 2015 kwa nchi wanachama kuyatekeleza, suala la usajili wa matukio ya kijamii hususan usajili wa vizazi limetajwa katika lengo la 16. Lengo hili kwa ujumla wake linazungumzia umuhimu wa kuimarisha amani na mshikamano wa jamii, upatikanaji wa haki na kuwa na taasisi mbalimbali madhubuti zinazotoa huduma kwa wananchi. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, katika kufikia lengo hili, mkakati wa 9 uliowekwa katika lengo hilo kwa nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa ni kuhakikisha inawapatia utambulisho wa kisheria wananchi wake wote, ikiwemo kufanya usajili wa vizazi ifikapo mwaka wa 2030. Njia mojawapo wa kujipima endapo nchi inasonga mbele katika kutoa huduma za usajili wa vizazi ni kiwango cha watoto wenye umri ya chini ya miaka 5 waliosajiliwa na kupatiwa vyeti vya kuzaliwa. Hivi sasa takwimu za dunia zinaonyesha katika bara letu la Afrika kwenye kila watoto wanne kuna mtoto mmoja hajasajiliwa na kupatiwa cheti cha kuzaliwa. Napenda kutumia fursa hii ya maadhimisho ya siku ya usajili wa matukio barani Afrika kuiagiza ofisi ya wakala wa usajili wa matukio ya kijamii washirikiane na masheha wetu wote nchi nzima kuanzisha kampeni maalumu ya kuhakikisha watoto wote hapa nchini wamesajiliwa na kupatiwa vyeti vya kuzaliwa. Kwa kufanya hivyo kutasaidia serikali kupata takwimu sahihi na muhimu zinazowezesha kupanga na kutekeleza mipango bora ya utoaji wa huduma za kijamii kama vile afya, elimu, ajira na hata upangaji wa bajeti za maendeleo. Naipongeza kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu inayosema usajili wa matukio ya kijamii ni msingi wa miundombinu ya umma ya kidijitali na utambulisho wa kisheria Zanzibar. Kauli mbiu hii inabeba maudhui kuwa hakuna maendeleo ya kweli katika ulimwengu wa kidijitali na kisheria bila ya kusajiliwa na kutambuliwa watumiaji wa mifumo ya kidijitali kupitia usajili wa matukio ya kijamii. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, napenda nichukue fursa hii kutoa pongezi kwa mafanikio makubwa yaliyofikiwa nchini kutokana na kazi nzuri iliyofanywa na ofisi ya wakala wa usajili wa matukio ya kijamii kwa kuimarisha mifumo ya kisasa ya kidijitali kwenye usajili wa vizazi, vifo, ndoa na talaka, pamoja na mifumo ya usajili wa vitambulisho vya Mzanzibari mkazi na vitambulisho vya utumishi wa umma. Kwa hakika, kuimarika kwa mifumo yetu ya usajili kumesaidia taasisi zinazotoa huduma kupata taarifa kwa njia ya kidijitali zinazowezesha upatikanaji wa huduma nyingine mbalimbali kwa urahisi na ufanisi zaidi kwa wananchi.
Ni jambo la kujivunia kwamba mifumo yetu ya usajili wa matukio ya kijamii inasomana na mifumo mingine ya taasisi za serikali, hali inayowezesha utoaji wa huduma kwa wananchi kurahisika na kupunguza urasimu kwa kiasi kikubwa. Kwa kipindi cha mwaka mmoja toka maadhimisho yaliyopita ya mwaka 2024 hadi maadhimisho ya mwaka huu wa 2025, kuna jumla ya taasisi 15 ambazo mifumo yake ya utoaji huduma kwa njia ya kidijitali imeunganishwa ili kusomana na mifumo ya usajili wa matukio ya kijamii Zanzibar. Mfano wa taasisi hizo ni Mfuko wa Huduma za Afya Zanzibar, Mfuko wa Hifadhi ya Jamii Zanzibar, Benki ya Watu wa Zanzibar, Bodi ya Mikopo ya Elimu ya Juu Zanzibar na Kamisheni ya Ardhi Zanzibar. Kwa hakika katika hili tunaendelea vizuri na tuna haki ya kujipongeza. Kwa namna ya kipekee napenda kuipongeza ofisi ya Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii Zanzibar kwa juhudi inazozichukua katika kuhakikisha inaimarisha huduma za usajili kwa wananchi kupitia ofisi zake zilizopo kila wilaya za Unguja na Pemba, bila kuzisahau wilaya ndogo za Tumbatu na Kojani. Aidha, nawapongeza washirika wetu wa maendeleo wa UNICEF na UNFPA kwa mchango wao mkubwa wanaotoa katika kuhakikisha kuwa tunaimarisha mifumo yetu ya usajili wa matukio ya kijamii. Kwa kiasi kikubwa nimeridhishwa na uhusiano uliopo baina ya ofisi yetu ya Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii na washirika wetu wa maendeleo unaochangia sana kuleta ufanisi katika utoaji wa huduma za usajili wa matukio ya kijamii kwa wananchi wetu wote hapa Zanzibar. Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, tuna wajibu sote kufahamu kuwa katika ulimwengu wa kidijitali tunaokwenda nao sasa, suala la utambuzi wa kisheria wa kidijitali haliwezi kuepukika. Hivyo ni waombe wananchi kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali kwa kufika katika ofisi za usajili wa matukio ya kijamii zilizopo katika wilaya kwa lengo la kufanya usajili wa vizazi, vifo, ndoa, talaka na usajili wa vitambulisho vya Mzanzibari mkazi.
Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Serikali za Mitaa na Idara Maalumu za SMZ, Masoud Ali Mohamed amesema taasisi hiyo inafanya kazi kubwa na imekuwa ikifanya kazi vizuri katika utendaji wake.
Moja ya taasisi ambazo zinafanya kazi kubwa, nikiwa waziri mwenye dhamana ya ofisi yako ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, wizara hii ina taasisi 34. Moja ya taasisi zinazofanya kazi kubwa ni Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii Zanzibar. Na kuthibitisha hilo, wanasema tusiposema itakuwa hatuwatendei haki. Hata uliponiteua kuwa waziri tarehe 21 Novemba mwaka 2020, taasisi ya kwanza ambayo nilikwenda kuitembelea, kuisimamia, kuiagiza na kutaka ibadilike kufanya kazi vizuri ilikuwa ni Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii. Leo ninapoyasema haya, nina kumbukumbu nzuri ya Wakala wa Usajili wa Matukio ya Kijamii ilivyokuwa jana na ilivyo leo. Nataka nitumie nafasi hii nikushukuru sana. Wakala haikupata mafanikio hayo wao kama wao. Wakala imepata mafanikio hayo kwa maono yako, msimamo wako, mitazamo yako, na wakala leo ikawa bora kama ilivyo.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu ni Subira Salu.